Tobo la mwali limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara, mwali limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara. Zinduna we umeleta bala, Zinduna we Ulioyafanya ni uchafu Kenya, Zinduna wewe Kasongo na zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha, pakuiweka yake sura hakuna. Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali ikakufezesha. Alile tobo la mwali limeleta bala, yani tobo limezua bala. Mjumbe msoko mfunze Kasongo, usimcheke mnyoshe Kasongo. Zinduna wewe, tobo la mwali limeleta bala.
Wewe bwana hapo vipi? Naongea na wewe Manga, unafanya nini hapo?
Kwani hapo unaona mimi nafanya nini?
Wewe si ndio ulimuua wewe? Unafanya nini kwenye kaburi la mtoto wa watu? Wewe si ndio umemuua huyo? Kwa nani asijua hapa kijijini kama wewe ndio umemuua?
Kasongo, nakuheshimu ujue. Mimi nimemuua binti, una uhakika?
Eti unaniheshimu. Heshima gani uliokuwa nayo wewe hapa kijijini? Heshima ya kuua watu? Heshima ya kuua watu ulio nayo wewe hapa kijijini? Nakuuliza heshima gani?
Kasongo, iwe mwanzo na mwisho kusema huyu binti mimi nimemuua. Sawa? Tena mdomo wako koma.
Bwana mganga, nani asijua kama umeua? Umeua bwana Manga, umeua na uganga wako. Sio mganga, sio lolote, mchawi. Kenge wa blue wewe. Mwana mtoka babaya, shenzi kabisa, ibilisi. Unaua watu. Msibani kwanza ujaja, umekuja kwenye kaburi lake. Yaani msibani ujaja, lakini kwenye kaburi lake umekuja. Unataka kufanya nini?
Hayo maneno yako unayoongea unanichafua katika kijiji, mimi sijapenda ujue.
Wewe umeua, nani asijua?
Mimi ndo mganga mkuu, ndo nalinda hiki kijiji. Wewe unasema mimi, unasemaje mimi ndo nimeua?
Na hapa kijijini lazima uame. Utatumaliza wote wewe. Mwanga mkubwa wewe. Kenge wa blue wewe, mwana mtoka babaya, shenzi kabisa, shrine ibilisi wewe. Muuaji mkubwa wewe. Ndio zindiko hilo, hilo ndio zindiko. Yaani umemuua sasa unataka umfuate humo humo kwenye kaburi lake, umfuate humo humo. Ndio unataka kufukia viungo vyako, eh? Unataka kufukia viungo humo ndani eh? Mchawi mkubwa wewe. Mganga gani wewe? Mwanga mkubwa wewe.
Unanikosea ujue. Unanikosea Kasongo. Huyu anachokitafuta atakipata. Atakipata hivi karibuni tu.
Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha.
Wangu nakuomba nenda kwa Mashaka kamsaidie.
Ah baby.
Ujue toka umetokea ule msiba bado kule hakuja wasawa sana. Naomba jitahidi nenda kamsaidie.
Haya basi sawa, acha nikuache.
Haina wasiwasi, nitashukuru.
Haya, mchana mwema.
Inshallah.
Nakwambia hapa kote kijijini, hapa kote kijijini gumzo kweli kweli. Acha ule mtoto Zinduna msiba wake. We acha tu ndugu yangu, we acha tu.
Tatizo kwani ilikuwa ni nini?
Mimi ndo maana nakwambia macho tu ya watu, macho tu ya watu. Basi tu usta tu ya watu, macho yao tu. Manake watu walijipanga kweli kweli, ngoma yule mtoto. Watu walijipanga marehemu ngoma yake. Watu walijipanga kweli kweli. So hao tu, hadi mimi nilijipanga.
Sasa tatizo kubwa ilikuwa nini? Alikuwa anaumwa?
Bora angeumwa. Basi tu. Mimi nakwambia tu, basi tu, macho ya watu tu. Basi tu. Watu wamemkuta ndani tu, mtoto watu kanyooka, mtoto watu kanyooka tu. Watu wamemkuta ndani, mtoto kanyooka. Wamemkuta huyu mtoto ndani amekufa. Moja, ndani amekufa. Lakini nikwambie kitu. Siku hiyo nenda kuzika. Kuna maneno ya chini chini tu anaongeleka, kuna maneno ya chini chini anaongeleka. Inasemekana mganga Manga ili swala kahusika kabisa 100%.
Manga?
Ndio.
Manga ndo nani?
Manga si yule rafiki yako kule bondeni yule.
Zamani ulipokuwa unaendaga ule mweusi mweusi yule.
Yule manga ka mganga.
Ndio.
Manga huyu manga ndo ka mganga.
We, hatari. Yule kawa mganga kweli kweli. Hapa kijijini kote ananuka. Hatari yule. Sasa ndio inasemekana yeye ndo kafanya hilo swala.
Yeye ndo kamuua.
Ndio. Acha.
Kwani yeye alikuwa na bifu naye au alikuwa na ugomvi naye yule dada wa watu au?
Sijui tu. Watu tu maneno yao tu. Unajua tuna maneno yao. Lakini ndio inavyosemekana hivyo. Yule ananuka kote, kaulizia bodaboda wote. Bodaboda wote kaulizie, bodaboda wote kaulizie. Hakuoni.
Huyu manga huyu.
Ndio. Changaza hata 100% kanyagi pale.
Kwa hiyo ndo kasababisha kifo cha huyu dada.
Inavyosemekana tu macho ya watu. Basi sawa, wewe wenzetu. Wewe baadaye kama vipi wewe wenzetu tu tutaenda kumwangalia au sio?
Lakini bibi yake anatia huruma.
Wewe twende tu, twende. Twende, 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 twende. Hata mbona unalia? Hata usilie. Ukilia na mimi utaniliza sasa kweli tutakuwa tunaenda kweli. Tutakuwa tunalialia kama bwege. Kazana basi tusipotee maka ulipotoka huko mbali. Twende. Wewe twende mwanangu, wewe twende, wewe twende. Ki. Swaibu, hamna njia, tugeuke.
Kwani
Tugeuke, tugeuke, tugeuke.
Shogangu, bata ulipokuja.
Shogangu niambie.
Maana hapa nilikuwa na mpango wa kuja kwako.
Ungekaribia maana mimi niko nyumbani pale, shemshem wako hata yupo, niko mwenyewe nimekaa kwa kutulia. Nikasema ngoja nitoke hapa niende kwa shogangu kupiga story.
Sawa, lakini yaani mimi bacho sitakai kwa hapa nyumbani. Kila inapofika saa 7, mua huyu anagonga mlango. Yaani najuta kwa nini nilikopa vile viatu. Yaani hata sielewi ndugu yangu. Yaani akirudi tu ile saa 7 akifika, baadaye akikukosa, jioni anarudi saa 10. Yaani mpaka najuta najuta, afu kibaya zaidi mume wangu hata hajui kama mimi nakopaga. Yaani
Sasa wewe waha umeanzia wapi na wapi? Yule muha ninamkumbuka mimi, yule mweusi mweusi mfupi. Ukimwambia saa 4 yumo, saa 6 yumo, saa 10, saa 1 yumo. Yule muha sina hata mnayo mimi.
sasa tafanyaje ndugu yangu? Si unajua tena maisha yenyewe ndio haya magumu. Sina kitu chochote cha kufanya. Haya, mume wangu mwenyewe akiondoka kazini akirudi akiniachia 2000, 3000, ile 3000 uibana uweze kuvaa hadi viatu. Ah, mimi ningepata wapi hiyo hela? Lazima tu nikope.
Pole sana shogangu. Ila ndio upambane nayo, hakikisha tu unapokopa unamaliza kulipa.
Alafu sikiliza. Nimekumbuka kitu shoga yangu.
Kitu gani?
Ule msiba si unaukumbuka wa mwali?
Ndio.
Sasa sikiliza. Si imetoka taarifa kwamba mganga Manga ndiye aliyemuua.
We, acha utani.
Upo?
Manga huyu mganga wetu hapa kijijini.
Ongea taratibu. Mganga huyu huyu hapa kijijini. Inasemekana kwamba aliambiwa akaende kuzindika hiyo shughuli, kilichofuata akamnyonga mwari.
Hata ile siku nakumbuka tulivyokuwa pale msibani. Nilikuwa nasikia vimaneno shogangu. Manga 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 huko chini kwa chini. Sasa sielewi kama ni kweli au vipi.
Yaani hapa nilipata sina amani kabisa. Yaani jana usiku aliyenipa hizo taarifa alikuwa tu ni mume wangu. Yaani hata siamini. Unajua siamini? Yaani mpaka nilala nikiwaza nikasema jamani huyu mganga mbona tunampelekea matatizo yetu mengi? Kwa nini afanye hivi yani? Yaani hata sipati picha. Mganga alikuwa anaheshimika, mganga ana heshima zake, mganga anaaminika. Lakini sasa alichokifanya, yaani ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu, hata sidhani, yaani sijui.
Yaani mimi mpaka napata mashaka. Hivi unajua huu msiba Zinduna huu, yaani umekuwa gumzo sana kijijini kwetu. Tena ninavyosikia shoga yangu, huu msiba leo mganga Manga kahusika.
Shoga yangu. Hata mimi mwenyewe hizo tetesi nilisikia. Kumbe nayo nazo.
Yaani ninavyokuambia kijiji kizima hiki kinajua.
Kumbe kweli.
Mganga wetu wa kijiji kachangia kwenye kifo chake.
Mshenzi kweli yule mbaba yule. Sasa mganga Manga naye ana akili kweli. Hasa kitu gani kilichomsibu mpaka kumnanilia mtoto wa watu? Bado mdogo kiasi kile jamani, kwenda kumtoa uhai wake. Hajaona raha za dunia, maana kesho kutwa tu alikuwa anataka apate vitu vyake.
Yaani wewe.
Jamani jamani. Ah, jamani binadamu mwingine hawana huruma.
Yaani mpaka muda mwingine mtu anakuwa na wasiwasi. Yaani huruma sio huruma, yaani kila kitu kwako shida. Ila mama Mashaka.
Yaani anatia hadi huruma, maana sielewi mpaka sasa hivi maskini ya Mungu familia yao hiyo. Sasa hivi ipo katika hali gani?
Yaani ndugu yangu. Yaani mimi mwenyewe mpaka yaani nasikitika mpaka roho inaniuma. Hivi unajua nilishajiandaa na hii ngoma.
Shoga yangu kama nakuona.
Yaani shoga yangu kijola kipya nimenunua nimeweka ndani.
Jamani jamani.
Ili hiyo siku ya siku nikacheze ndugu wangu ni
Mungu wangu nacheka kama mazuri lakini sio kweli. Inaniuma shoga yangu kwa sababu nilikekeke 10,000 changu dada. Unajua mambo yetu ya. Nikasasambua dada yangu na mie. Lakini wapi?
Kwa watafanyaje?
Hamna namna dada. Itabidi tuishie na yetu basi maisha yaende.
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani mazingira ya mtaani kwetu hapa yani yamekuwa tafulani kabisa sasa hivi yani. Yaani mambo yamekuwa hayaeleweki. Yaani kiasi kwamba mtu mpaka unakosa amani. Kwa sababu jambo lilotokea sio dogo. Unajua mama Mashaka mpaka sasa hivi ukimwangalia kiuhalisia hayupo sawa kabisa. Yaani hayupo sawa.
Ndugu yangu, ili jambo ulisikie tu kwa mwenzio. Tena usikie likisimuliwa. Ila usiombe likikukuta. Yaani kuna muda nilihisi kama mimi nimechanganyikiwa. Yule ndugu yake sijui amefanana naye sana. Alikuwa analia vibaya kwa uchungu vibaya mno. Yaani alikuwa anaumiza moyo wangu.
Yaani kiukweli uchungu anaopata mama Mashaka ni mkubwa mno. Na sio yeye tu, tunaoteseka ni sisi wote, kwa sababu ukiangalia mwanawe ni mtu ambaye wa kanda hii, wa ukanda huu, ina maana ni mzaliwa wa hapa. Umeona? Yule sisi ni damu yetu. Umeona? Yaani ile ilikuwa familia, yani Zinduna alikuwa familia yetu.
Mimi alikuwa anifurahisha sasa. Alikuwa sio mtu wa kununanuna. Yaani alikuwa mtu alikuwa fair kabisa. Yaani hakika imenichoma, yaani imenigusa kama ule mdada au kama ule msichana, yaani kama tumezaliwa naye.
Yaani mimi sikufichi mwanangu. Yaani kwa tetesi ambazo tunazisikia hizi, kwa kitu ambacho alichokifanya mganga Manga amefeli. Tena amekosea pakubwa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika katika hiki kijiji. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu vya kutusaidia sisi, sio kutukandamiza. Mganga Manga alikuwa anaagua hapa. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona shahidi.
Ndio.
Umeona? Sasa karubunikana nini mpaka anakuja kumfanyia vitu vya mtoto wa watu vitu vya ajabu kabisa?
Ndugu yangu, yani kiufupi, yani yule mganga si kabisa wa kuachwa, kwa sababu leo kamaliza huyu, kesho na kesho kutwa atahamia kwa mwingine. Alafu isitoshe yeye ndo alikuwa anatusaidia hapa kijijini. Kuna kauli huwaga watu wanasema shetani kawa malaika. Hii imebadilika.
Sasa unafikiri hivi, muangalie yule mjumbe jinsi alivyopagawa. Unafikiri atatoboa? Yule laana za mtaa zitampiga yule mganga yule.
Cha ajabu yeye ndo alikuwa anatusaidia hapa. Sasa kwa nini amebadilika?
Mwanangu, mtu sio mavi.
Kumbuka mimi nilikuwa na shida zangu, amenisaidia yeye.
Naelewa hilo ndugu yangu.
Sasa leo amekuja kuwa mtu wa hovyo, wa mtu I say. Bwana vipi huyu?
Habari zenu?
Ah, safi kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Ah, poa.
Unamjua yule?
Namjua. Wewe na maana yule wewe umjui yule. Kabisa umjui.
Kivipi ndugu yangu?
Sasa yule si mtoto wa Bi Mwajuma hapo bondeni hapo. Na kazaliwa hapa hapa kakulia hapa hapa. Sema tu utaratibu wa kutembea tembea ovyo ovyo hana. Yule ni binti ambaye anaishi katika maadili mazuri.
Yule nilikutana naye siku ya msiba kwa mbali. Na zile kelele kelele nini? Oya, nimemuelewa.
Bwana, mimi nimekuita ndugu yangu kwa sababu ni muda sasa umepita.
Kama unavyojua ule msiba wa mpwa wangu Zinduna Mwali yule, of course inaniuma sana mpaka leo. Kama unavyojua nimesimamia shughuli zote na maandalizi yamefanyika kila mahali, watu wameandaa kwa ajili ya Mwali. Lakini siku zile za msiba kuna tetesi nimezipata, nimezisikia. Sipo tayari kabisa kwenye hili. Unajua inasemekana aliyehusika ni ule mganga Manga, huyu mganga hapa kijijini. Sasa hili mimi sipo tayari kabisa, sipo radhi kabisa katika hili, kwa sababu hawezi kanifanyia ushenzi wa namna ile. Watu wameandaa kila kitu, kila mahali wamejipanga kwa ajili ya sherehe ya Mwali, alafu mtu anakuja kumuondoa kirahisi tu, anamuua kirahisi tu. Hili sipo tayari katika hili, yaani katika hili sipo tayari kabisa, lazima nichukue hatua, na kipo kitu kibaya lazima nitaonyesha, siwezi kukubali, haiwezekani kabisa.
Naomba unisikize bwana Ndoro. Unachokizungumza kinawezekana kiko sahihi sana, kwa sababu mzee Manga hayupo ambaye asiyemfahamu mazingira yake yote. Yeye anajiita mganga sana, lakini pia huyu mzee Manga amekuwa gumzo. Kwa kuwa leo hii umeligundua na umesikia mwenyewe na umehisi kitu kama hicho, na mimi naweza kusema kwamba sio mwanzo wewe kusikika hivyo kitu. Muda mrefu sana kayafanya haya mambo, na nilikuwa nasikia kini na ile ambalo mbwa wako, janga la mbwa wako lilompata, nilikuwa nahisi na nilikuwa nafikiria nitaanzaje kukuambia, kukuthibitisha, utanielewa ni vipi mimi. Ndio maana nikaamua kukaa kimya, lakini kwa maadamu leo umetambua na wewe umesikia, huyu mzee Manga lazima tufanye jambo.
Hapana. Kila ukitembea, kila mmoja anaongea, minong'ono imebaki ni hiyo tu, Mzee Manga, Mzee Manga kahusika. Mimi nashukuru kwa kunielewa. Unakumbuka hata siku ya msiba hakuonekana, hakutokea kabisa. Hii bado ni ishara tosha kabisa kwamba yeye ndio aliyefanya upuuzi wa namna hiyo. Ndio maana nakuambia huyu inatakiwa nimuonyeshe kwamba mimi ni nani.
Kufanya hivyo ndivyo tutokomesha, na tutokomeza kabisa. Hawezi akatushinda. Yeye ni nani?
Hapo umesema. Ndio maana nasema katika hili siwezi kulifumbia macho, kwa sababu huu ni ushenzi, na nisipolichukulia hatua haya mambo yataendelea.
Sawa. Cha msingi. Sawa, mimi niombe kitu kimoja au niseme kitu kimoja. Kwa kipindi hiki wewe huna haja kupaniki. Kwa kipindi hiki huna haja kuwa na jazba. Ni wakati sasa wa kutafakari namna gani tutaweza kumdhibiti mzee Manga. Hilo ndo ambalo kilichobakia.
Mimi nashukuru.
Na mimi nakuhakikishia yule yupo chini ya uwezo wetu sisi, hayupo nje ya uwezo wetu sisi.
Sawa, kwa sababu mambo mengine tulishayamaliza, kwa sababu na kimsingi lazima tulishughulikia kikamilifu. Kumbuka hata masuala yenyewe ya msiba, unajua tuliyafanya tu hivi kienyeji tu, tulizika tu wenyewe kijiji, hatukwenda kisheria, kwamba ndio maana hata huyu inatakiwa tulishughulikie kikamilifu, wala sio kuachaacha washenzi wa namna hiyo. Hao ni washenzi. Mimi nashukuru sana, na hao tunachotakiwa ni kushikamana, vinginevyo watatusumbua sana kwenye hiki kijiji.
Sawa, basi mimi nashukuru.
Haya, haya, asante.